Maji hujambo popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo imekuendea vyema. Karibu kwenye kipindi ukipendacho ambacho mtazamaji, ni jukumu letu kutafutia wale watu ambao unawapenda, ambao uliwaona siku nyingi na sasa hujawaona. Umekuwa ni msimu wa Olimpiki mtazamaji, na baadhi ya Wakenya wamekuwa wakikosoa wanariadha wetu ambao walienda Japan wakisema kwamba pengine matokeo yamekuwa ni duni, na ndio maana mtazamaji, tumekuletea mgeni ambao mmekuwa mkimuulizia kila siku, ambaye ni mwanariadha wa siku nyingi, ambaye vile vile ameshiriki katika mbio za aina hii na ana tajriba kubwa sana. Ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na mambo ambayo yalifanyika na huenda amefahamu yale yaliyofanyika na ni nini ambacho kinapaswa kufanya ili kuokoa hali. Si mwingine ila ni Wilfred Bungei. Mtazamaji, tumsikize atuambia kwa wapi na siri ya kukimbia ni ipi. Karibu sana Bwana Bungei kwenye makala ya Wako Wapi.
Asante sana Maria. Asante sana Maria.
Ukiona Wakenya wanakuulizia inamaanisha wanakupenda.
Asante, nashukuru sana.
Wanataka kujua uko wapi, unafanya nini, wanataka kusikia kutoka kwako mapungufu ambayo pengine yameshuhudiwa na kadhalika. Kabla tuende mbali, Mkenya anataka kujua, je, siku hizi bado unakimbia? Na kama unakimbia pengine unashindwa, ndio maana hatukuoni.
Sana Bi Maria. Nataka niseme hivi ya kwamba wakati nilipokuwa nikikimbia, vile umesema kweli, tuliweza kuwakilisha nchi hii kwa mbio tofauti tofauti, kama ni ile ya World Championships, kama ni Olympics, tuliweza mpaka wakati ule ambapo niliposhinda Olimpiki nikaona ya kwamba ni wakati wangu wa kustahafu. Wakati nilipostahafu nikaenda kwa upande wa biashara ya kufanya kwa hoteli, lakini ni baadaye nikatoka hiyo, na kwa wakati huu mimi ni contractor ambaye nafanya na kazi na kampuni moja inaitwa Eastern Produce Kenya. Huko ndio mahali ambapo nafanya kazi kwa wakati huu.
Mkenya akisikia unasema umestaafu, pengine angependa kujua una miaka mingapi? Mbona tu ustaafu ilhali ni kazi ambayo ni ya mamilioni?
Ya, kwa ukweli Wakenya wengi wanajiuliza kwa nini wanariadha wetu labda wanastahafu katika miaka ile ya 30. Ni ngumu sana upate mwanariadha ambaye anakimbia tuseme mpaka miaka 40. Wengi wetu tunastaafu baada ya miaka tuseme ukiwa na miaka kitu kama 30, 32.
Kwa nini?
Kama mimi nilistaafu nikiwa na miaka kitu kama 34 hivi. Sababu ni kwamba kukimbia ni kwa ujana. Ukisha kuwa mzee, labda wale marathoners ambao wanakimbia mbio za masafa marefu, hawa ndio tunaweza sema ya kwamba labda wanaweza kukimbia kwa miaka mingi. Lakini kwa wale ambao wanariadha ambao wanakimbia kama sprints, ukipata wale wanakimbia mita 100, 200, tuseme mita 400, hawa hawakimbii kwa muda mrefu sana. Sababu hizi ni mbio za kasi sana, na ni sana sana ni wale ambao bado ni wajana ndio wanaweza kimbia.
Bwana Bungei, kuna baadhi ambao wanafikiria kukimbia ni kazi rahisi. Mtu anasema kukimbia tu vile umesema, dakika chache mno na wewe ni milionea. Je, ni rahisi hivyo?
Kwa ukweli unajua, nimesikia wanariadha wengi wakisema ama Wakenya haswa wanasema kwamba hao wanariadha wanakimbia tuseme kwa muda kitu kama mita 800 ambaye nilikuwa nikikimbia. Labda ukimbia dakika moja sekunde 42. Na unapata hapo labda umeshinda kitu kama milioni 5 kwa race moja. Na mtu anaona maybe ni kitu rahisi, lakini sio rahisi. Kufanya mazoezi peke yake, Maria, nasema ya kwamba inachukua muda. Ukiangalia hata kitambo uende win ama ile kushinda big medals ama hata win races kubwa ambayo iko na malipo mazuri, utapata ya kwamba huyo mwanariadha amefanya mazoezi yake kwa miaka mingi. Na ujue ya kwamba sio mazoezi peke yake, pia kuna nidhamu, kuna kujinyima, kuna vitu mingi ambayo lazima uifuatilie kama mwanariadha. Na ndio tunasema kwamba sio rahisi tu vile watu wanaona ya kwamba labda huyu mwanariadha wamekimbia, wamepata pesa mingi na maybe hawajafanya kazi kulingana na wale watu ambao wanafanya kazi miaka mingi ndio waitengeneze pesa yao. Lakini kwa upande wa michezo yoyote ujue kwamba pia kuna muda. Ukiangalia kwamba wanariadha wengi wanashiriki na wakiwa na miaka 30 wameretire. So lazima uwe na mpangilio ambapo unapomaliza lazima ujue kwamba huko na maisha pia ya kuishi baadaye.
Mbio ni talanta ama ni bidii yako? Ina maana kwamba mimi nikianza kufanya mazoezi naweza kimbia?
Naweza sema ya kwamba bia ni talanta na bidii. Sababu ni kwamba kuna ile msemo ambao watu wengi wamesema kwamba Wakenya wengi wanakimbia sababu walikuwa wanakimbia kwa shule. Na kuna swali moja ambayo nimejiuliza, kwa nini wanariadha kutoka tuseme upande wa Northeastern Kenya, Ama upande wa Masaini, watoto ambao utapata ya kwamba wanaenda mbali sana kwa mashule yao, na utapata hawatoki wengi kwa sehemu hizo wanariadha, lakini utapata wengi wanatoka Bonde la Ufa na haswa Elgeyo Marakwet, Nandi na Kericho.
Kweli ni kwa nini?
Na ndio nimesema kwamba sisi kwa msemo ya Kiingereza ni kwamba we are a product of the environment. Sababu niseme hivyo ni kwamba ukipata kama mtu kama mimi, kwa familia tumepata kama Henry Rono, Wilson Kipketer. Wilson Kipketer ni my cousin, Henry Rono ni my uncle. So utapata ya kwamba ilikuwa rahisi kwangu nione ya kwamba naweza kimbia sababu ile environment nilikuwa na wakati nilipokuwa nikikua, au wanariadha wengi walikuwa wakikimbia na niliona ile ambayo waliweza kufanya wakikimbia, na ikanipa motisha ya kwamba labda nikifanya mazoezi naweza pia kesho nikikimbia nipate niendeshe gari, nipate nijenge nyumba, nipate at least nipate kakitu. So naweza sema kwamba talanta ni sawa, lakini pia bidii. Nasema hivyo pia sababu ni kwamba ukiangalia kwa wanariadha wa Kenya utapata kuna ambao wanatokea labda miaka moja miwili hivi wamejitokeza, wameondoka. Na utapata kuna wanariadha ambao wanakimbia kwa muda mrefu kama Eliud Kipchoge, Paul Tergat, Catherine Ndereba, Janet Jepkosgei, Alfred Kirwa. Ukipata hawa ni bidii na nidhamu ile ambayo waliweka wakati wakikimbia, ndio unapata wa kwamba walikimbia kwa muda mrefu.
Naam. Umezungumzia kazini yako na kwa yako ambao walikuwa wanakimbia. Je, hao ndio walikuwa kichocheo ama ulianza vipi kukimbia ndio ukatambuliwa kwamba huyu kijana ana talanta anaweza kimbia, na ilikuwa ni lini?
Langu ni tofauti. Hata kama nilikuwa na my cousin, my uncle ambayo nilikuwa nikiwaona hawa, lakini langu ndio nikuje nikimbie ilitokana na mwalimu wa shule. Nasema kwa Kiingereza kwamba I'm a product of a school teacher. Sababu ya kusema hivyo ni kwamba ni mwalimu, wakati nilipokuwa nikifanya mazoezi, ni tukikimbia ile ya shule ya Sonals na wapi, ni mwalimu ndio alikuja kwangu, akakuja akaona vile nilikuwa nimekimbia, akasema ya kwamba Bungei, nimeona vile ulikimbia kwa Sonals, sio eti nilikuwa nambari ya kwanza, lakini mwalimu Fred na Mandako wakasema ya kwamba Bungei, tumeona uko na talanta na unaweza fanya vizuri. Sikujua ya kwamba nitaweza kukimbia mpaka ni win Olympics, lakini katika ile hali ya kuongeleshwa kwa shule ndio nasema ya kwamba Maria, kwamba mimi nafanyanga kitu inaitwa motivational speaking, na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba nikienda kwa shule naeleza watoto ya kwamba mwalimu akikueleza jambo fulani, hujua ya kwamba yeye hako na maono na pia hako na ile ya kuangalia mbele ya kwamba maybe wewe uko kizuri kwa kitu fulani. Ndio nasema ya kwamba kwangu nikimbie ni sababu ya mwalimu ambaye alinieleza kwamba Bungei, wewe uko na talanta na ukiweka bidii bila shaka utakimbia vizuri.
Naam. Sasa hivi Bungei, unaweza kukimbia? Kwa mfano tukiamua sisi hapa ambao tuko hapa tutoke mbio, je, unaweza kutushinda ama tunaweza kushinda?
Well, naweza sema ya kwamba kukimbia kwangu kwa wakati huu imekuwa vigumu. Unajua, ukikimbia kwa ile kiwango cha juu, tuseme ukikimbia Olympics, Diamond League na hizi zote, ukimaliza hutaki hata kuvaa hiyo training shoes. Kama mimi naweza kukueleza kwamba sina hata training shoes hata moja. Sababu ni kwamba hiyo chapter nilifunga na nilisema kwamba niachane na hiyo, labda tu ya physical fitness, lakini for me, kwangu mimi naweza sema ya kwamba naweza cheza golf. Hiyo ndio pastime yangu, ama at least ile kitu ambayo itanifanya niwe fit.
Lakini mbio za kupitisha wakati, umetuambia hapo ulikimbia mahali ukashindwa.
Mbio za kupita, mbio za kukimbia ni ngumu. Naweza kukueleza tu historia moja.
Naam.
Kuna wakati ambapo nilikuwa shule ya St. Andrews Turi, wakati mtoto alikuwa pale, nilipokimbia, kuna mbio ya wazazi na katika pale walimu wengi walikuwa wanasema ya kwamba tuko na Olympic champion mzazi, wanatarajia kwamba labda huyu jamaa atashinda, lakini baadaye nilishinda. So naweza sema kwamba niliachana na mbio. Ni vigumu niseme ya kwamba naweza kimbia ile ya competitive.
Yes. Tuzungumzie Olimpiki ambazo zimekamilika Tokyo, Japan. Umewasikia Wakenya baadhi wakiwalaumu kidogo wanariadha ambao walienda kule wakisema matokeo yalikuwa ni duni. Kwa mtazamo wako matokeo yalikuwa ni vipi, wewe kama mtu ambaye umeshiriki mashindano ya aina hii?
Well, kwanza ni kwamba wakati mbio ilipoanza hasa hizi Olympics ya Tokyo, Tuliona kwamba wanariadha wetu ambao walikimbia mbio za kwanza kwanza hawakufanya vyema. Pia tulipoteza mbio za kuruka viunzi na maji. Hiyo ni kitu ambaye tumeshinda kwa miaka karibu 40. Lakini kwa mara ya kwanza tumeshindwa. Tunaweza sema kwamba overall team walifanya vizuri. Hatuwezi sema kwamba wamefanya vibaya. Lakini kuna races fulani ambayo tulikuwa tunatarajia, mbio fulani ambayo tulikuwa tunatarajia ya kwamba tutashinda, lakini tulishindwa. Naweza sema kwamba labda sababu katika analysis ambayo nilikuwa nikifanya na televisheni ya KTN, tulisema kwamba wanariadha wengi walitupea sababu za kutofanya vyema wakiwa Tokyo. Kwanza ni joto, pili wengi walisema kwamba walikuwa na shida shida ya ugonjwa na nini. Na katika ile maono yangu ama ile chenye nimeona ni kwamba hauwezi, kama umechaguliwa urepresent Kenya na huko na shida yoyote, unatakikana ueleze daktari wa team ndio tuweze kufanya ile tunasema replacement. Lakini unapata wanariadha wengi wetu walienda ng'ambo wakijua kwamba hawako katika ile hali ya kusema 100% katika ile ya preparation yao. Hiyo ndio kitu ambaye labda ilichangia kutofanya vizuri. Lakini jambo la maana ni kwamba katika siku zijazo tuhakikishe kwamba wanariadha wengi wetu wako tayari wakati tunapoenda kitu kama Olimpiki, sababu tunajua kwamba wakikimbia pale, Maria, ni kwamba wanatuwakilisha sisi kama nchi, sio kama Diamond League ambapo unaenda kukimbia ndio upate pesa, lakini Olympics ujue kwamba una represent your country.
Naam. Ningependa tuzungumzie swala la ufisadi. Kuna baadhi ambao wanasema kuna ufisadi katika kuchagua ni kina nani wanaenda kuwakilisha Kenya. Je, ni ukweli? Kwa maana na mapendeleo, pengine ninamjua fulani, na unaacha yule mtu ambaye ana mbio zaidi kuliko yule unayemchukua kwa sababu ya mapendeleo na ufisadi.
Langu ni kwamba tunajua administration, tuseme ile ya Olimpiki na pia ya Athletics Kenya, hapo mbeleni kulikuwa na shida kubwa kubwa, lakini ukiangalia kwa wakati huu jinsi wanachagua team imekuwa afadhali. Sababu ni kwamba hawaendi katika ile ya kusema tunapofanya trials hapa, hawaendi na ile ya kusema ya kwamba ni number 1, number 2, number 3 across the line. Sababu hiyo ilikuwa inatuchanganyisha kitambo. Utapata ya kwamba kuna wanariadha ambao watakimbia wakati wa trials wanafanya vyema, lakini ikifika wakati wa championships hawafanyi vizuri. Ndio tunasema ya kwamba kama itawezekana siku zijazo tuchague number 1, number 2, alafu number 3 iwe tu tupee nafasi Athletics Kenya wachakue. Kwa wakati huu naweza sema ya kwamba Athletics Kenya wameimprove na kuna room ya kuimprove more. Yeah.
Tuzungumzie wakati wako ulipokuwa unakimbia. Mwaka 2008 ulishindia Kenya dhahabu. Je, umeshinda vitu vingapi katika mbio za aina ngapi?
Kwa mbio yangu niliweza kushinda medali ya nishani, nilishinda ya gold na nikashinda ya bronze katika ile World Indoor Championships 2003, 2001, mwaka wa 2001 niliweza kushinda silver katika Edmonton, Canada. Lakini langu ni kwamba tuseme shindani kubwa ni kushinda Olympics, sababu tunajua ya kwamba wanamchezo wote katika dunia ukiweza kukimbia hata kwa Olympics peke yake, hiyo ni kitu ya maana, si hata kushinda, kushiriki tu peke yake ni kitu ya maana sana kwa mwanaspoti yule ambaye labda amekuwa akifanya sports. Lakini kwangu taji kubwa zaidi ni kuwa kinara wa timu ya Kenya ya 2008. Sababu kuwa team captain sio kitu kidogo. Ni lazima ulete wanariadha pamoja, ulete officials pamoja na ulete pia government pamoja, ili tu kila mtu aelewe ya kwamba tunaenda pale tukiwa kama team moja. Wewe Maria leo hautaenda kama official, lakini unajua kwamba mimi as much as mimi ni official, lakini lazima nikumbuke kwamba tunapeleka timu ya Kenya ambayo inaenda kutuwakilisha. So hiyo ndio naweza sema ya kwamba ni taji kubwa ambayo ni mimi mwenyewe nilipata wakati nilipokuwa kwa mbio.
Na ulizungumzia jukumu la kuwa captain kama jukumu lililo na uzito sana, na ukasema kwamba wakati mwingine, nadhani huo mwaka 2008 ulipokuwa nje karibu jiuzulu katika nafasi hiyo kwa sababu ya malumbano ya hapa na pale. Je, kulikuwa vipi na changamoto ni zipi?
Well, ukweli ni kwamba ukiwa kinara wa team, hujua kwamba Interest ya wanariadha lazima iangaliliwe sana. Na nikisema hivyo ni kwamba wakati huo tulikuwa na changamoto na officials ambao walikuwa pale, na kwa ukweli ni kwamba kwa wakati huo karibu ni jiuzulu kama kinara, sababu unapata ya kwamba wanariadha wanataka kitu fulani na labda wale officials wanataka kitu ingine, lakini tujue ya kwamba sisi wote tusafiri kuanzia hapa mpaka Tokyo ama kama wakati wangu kwenda Beijing ni sababu ya wanariadha. Lazima tuweke wanariadha mbele. Ile changamoto ambayo tunawaeleza ma officials na government ni kwamba wanariadha wetu wawekwe mbele kwa jambo la kila kitu ambayo tunafanya. Ukipata kama Rio Olympics mpaka wakati huu, Maria, ukiangalia kuna maneno ambayo hatujaweza kuyatatua. Tunapata ya kwamba Rio Olympics kulikuwa na scandals, Rio Olympics kulikuwa na hii, na utapata ya kwamba ukiwa captain lazima usimame imara na lazima uhakikishe kwamba wanariadha wanapata kila kitu ambayo wanahitaji ndio waweze wafanye vizuri kwa mbio.
Kuna baadhi ambao wamesema Wakenya mara nyingi wanaangazia tu pengine mbio tu ikilinganishwa na mataifa mengine ambayo yana michezo mingi sana ambayo hata ingine hatuifahamu. Je, inawezekana kwa Kenya pia kujihusisha katika michezo mingine ili pengine tukue hata na dhahabu zaidi ya jinsi ilivyo sasa?
Asante kwa swali hilo. Sababu ni kwamba mimi ni I'm an advocate ya kusema kwamba lazima tuangalie mbio zote, lazima tuangalie michezo yote, sababu hatuwezi kutegemea tu wanariadha. Sababu ukiangalia katika michezo kama Olimpiki tuko na events zaidi ya 200, 300, lakini utapata ya kwamba Kenya tunashiriki tu katika ile hali ya kukimbia. Kumbuka pia ya kwamba katika mashule zetu tuko na watoto tofauti tofauti ambao labda wako na talanta fulani, lakini hatujaiguza ili tuone ya kwamba labda siku zijazo tutaweza pia kutuma kama swimmers, tutume kama volleyball tunatuma, lakini hawafanyi vizuri. Lakini tuko na pia tuseme archery, shooting, hizi game zote ambayo zinaendelea, lazima tupee kila mwanamichezo yeyote nafasi, na ni jukumu la nchi yetu waangalia kwamba wasitegemee tu wanariadha, sababu hata ukiangalia hao wanariadha hakuna lolote ambao linatoka kwa government iende kwa hao wakati wa preparation. Utapata tu ni jukumu yao lao wenyewe, lakini ni wakati vizuri tuone ya kwamba siku zijazo tupeane nafasi kwa kila mwanamichezo aweze kuiguza ile talenta yake ili nchi yetu ijulikane kwa sio kwa mbio peke yake, lakini kwa michezo zingine.
Naam. Mtu akikuona atafikiria safari yako ya kukimbia haijakuwa na changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo umepitia katika safari yako ya kukimbia ikafika mahali tu ukahisi kama unaweza wacha?
Nafikiria mwaka wa 2008 niliweza kukimbia Europa. Kuna mchezo fulani ambayo nilikuwa nikikimbia na nikaweza kukimbia mbio yenye sikuwahi kukimbia hata nikiwa junior, na wakati huo nilifikiria kwamba labda ni wakati wangu niwache, lakini nakumbuka kocha wangu alinieleza, "Bungei, wewe enda nyumbani ukae na familia ufanye mazoezi." Baada
Ulikuwa nambari ngapi?
kwanza sio hata nambari, unajua mbio hiyo nilikimbia muda wa 1:49 na unapata ya kwamba katika mbio yangu nikiwa junior, kila wakati hakuna wakati nilikimbia chini ya 146, 145, na wakati nilipokimbia 149 nikaona ya kwamba labda ni wakati wangu ya kupumzika. Labda nilikuwa hata wa mwisho kwa hiyo mbio, na nikaona ya kwamba labda muda yangu imefika. Lakini wakati nilipokuja nyumbani nikakaa tu kidogo nikafanya mazoezi. Nafikiria pia nilikuwa nimechoka kiakili katika zile mbio, sababu kwa muda mrefu, Maria na watazamaji wetu, ni kwamba kabla ya championships yeyote sana sana ungepata ya kwamba mimi ningekimbia mbio mingi kabla ya championships, lakini wakati huo niliweza kupumzika. Nilikuwa nimesikimbia, lakini nikapumzika mwezi mmoja tufanye trials. Niliposhinda trials hapa, nikajua siku hiyo ya kwamba hata Olimpiki nitashinda.
Kuna mtoto wako yeyote ambaye anakimbia?
Well, niko na watoto ambao wanakimbia kama my first born son ambaye pia amechukua jina yangu, anaitwa Wilfred Bungei Jr. Anakimbia lakini hajafikia ile kiwango ya kukimbia tuseme juniors, lakini kwa mashule IBS schools naweza sema kwamba he has been the best, lakini nimemweleza, usiangalie mashule zenu peke yenu, sababu labda ukiingia kwa hizi zingine utashangaa ya kwamba utashindwa. Lakini nimemweleza ya kwamba mbio sio tu uone baba yako alikuwa anakimbia, lakini pia lazima uifanye mazoezi, uikazane, sababu bila kukazana, hata kama baba yako alikuwa Olympic champion, hauwezi kuwa Olympic champion usipokazana.
Naam. Umezungumzia uwekezaji na biashara ambayo unafanya leo. Kuna baadhi ya watu ambao wamekimbia wakapata pesa nyingi sana, halafu kidogo pengine wakatumia pesa zao vibaya zikaisha. Changamoto zinazowakabili wakimbiaji na umaarufu unaokuja na kukimbia, na baadaye wanajihusisha kwa maneno ambayo hayafai na wanajipata wengine wameishiwa na kadhalika. Utasema nini kuhusiana na hilo? Kwa sababu utapata Wakenya wanakosoa sana hali hiyo.
Hiyo ni swali nzuri. Watu wengi wanajiuliza kwa nini wanariadha wetu wanapokimbia wanapata pesa mingi, wakati wa uzee wao sana sana wanaishi maisha ya uzembe. Kuna shida kwamba huyu mtu alipata pesa mingi, ni nini ilifanyika? Tulisema hapa awali ya kwamba wanariadha wengi wanaretire wakiwa na miaka 30. Huyo ukipata pesa ukiwa na miaka 20, hujajua kuiwekeza hizo pesa. Changamoto ambayo tumepea hata kama wale ambao wanasimamia wanariadha ni kwamba lazima wafanye seminars ambaye inawafunza wanariadha jinsi ya kuiwekeza pesa ili maisha yao iwe afadhali. Lakini tunasema ya kwamba pia katika serikali yetu sifikiria kwamba tuko na ufukara kama nchi sana ambapo hatuwezi kuchunga wanariadha wetu wale ambao wamestaafu, wametuwakilisha miaka zijazo. Lakini utapata ya kwamba kitu kama NHIF hata hatuwezi kupea hawa, kitu kama NSSF ama retirement benefit. Sababu tumesema kwamba hawa wanariadha ambao wametuwakilisha, wale wameshinda Olympic, wale wameshinda World Championships, tukisema kama nchi ya kwamba kama ulishinda medali tuseme hizo tatu, ama hata ulirepresent katika tukitoa mfano wale walikimbia miaka 80 na kurudi nyuma, tukisema kwamba hawa wanariadha wapewe hata kama ni 10,000 kwa mwezi, niko na hakika kwamba maisha yao itakuwa tofauti.
Naam.
Lakini sana sana unapata ya kwamba sisi tunawachilia. Unajua kama mtu hakufanya biashara lolote ama hakuweka pesa yake kwa manufaa ya siku zijazo, hatuwezi tu kusema kwamba wewe ulitengeneza pesa, ulifucha pesa yako, hauna chochote, lakini lazima tuiangalie kama nchi sababu ya ile glory ambayo walituletea.
Naam. Kuna wakati sijui ni fununu ama nilisikia ulikuwa umejitosa katika ulingo wa siasa. Ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni vipi? Na mwaka ujao vile vile 2022 watu wameanza kukimbia. Je, umeanza campaigns polepole ama uliachana na hayo maneno kabisa?
Asante sana kwa hilo swali. Mwaka wa 2017 niliweza kujitia katika ile pande ingine ya siasa, na niliingia siasa sio kwa ubinafsi, Maria.
Naam.
Niliingia siasa sababu ya ile maneno ambayo nimeyaiona katika hali yangu ya maisha ya kibinafsi. Unaona ya kwamba kweli wananchi hawajapata ile representation ambaye wewe mwenyewe ungetaka.
Naam.
Mimi niliwakilisha hii nchi kwa muda mrefu na mimi najua kwamba kuna jinsi unaweza saidia watu. Ya pili na ya maana ni kwamba wakati nilipokimbia kulikuwa na wakati ambao wanariadha walikuwa wanatetea, wanasema kwamba kuna double taxation. Na nikauliza wengi ya kwamba tukiongea juu ya double taxation, hata wakati huo tulikuwa na wanariadha ambao walikuwa parliamentarians. Sitaki kuwataja majina yao, lakini nikawaeleza hawa hakuna haja sisi tuende kwa street tufanye ile ambayo tunasema demonstration sababu ya taxes, lakini tukifanya legislation kwa parliament at least itasaidia wanariadha wetu. Hata kama maneno ambayo nimeyaongea juu ya manufaa ya wanariadha wetu, wana michezo wote, hatusemi wanariadha peke yake, wale wote ambao wamewahi kuwakilisha nchi, kama ni volleyball, kama ni football, kama ni chochote ile, lazima tuiangalie kama nchi. Na jinsi tu ambayo tunaweza kusaidia ni tufanye kitu kama legislation. Hiyo ndio sababu mimi mwenyewe niliingia kwa siasa nikitaka kiti cha parliament huko Emgwen, na nataka niwakuhakikishie na watu wa Emgwen ya kwamba come 2022 niko kwa hiyo kinyang'anyiro, na tutahakikisha kwamba tunapambana na wale ambao wako, nimewaeleza wawe tayari, sababu unajua ukiwa mtu wa mbio hauogopi, na hakuna wakati ambao utafanya mazoezi na uende ukimbie peke yako, lazima ukimbie na wengine, na niko tayari. Yeah.
Na wapiga kura wa Emgwen wamesikia mbunge wao wako njiani. Tukimalizia, ushauri kwa wakimbiaji chipukizi Ambao wanataka kuwa na successful career kama yako, ambayo vile vile unamaliza na heshima, unastaafu, unafanya mambo yako. Je, unawashauri wafanye nini? Yule ambaye anaangalia anasema siku moja nataka kuwa kama Bungei, atarajie nini na afanye nini ili aweze kufanikiwa?
Well, kwanza ni kwamba kwa wanariadha chipukizi, wazo langu ni moja: nidhamu, kujinyima, ile tunasema humility. Unajua, unapata ya kwamba wanariadha wa siku hizi wanataka wakimbie leo na wawin kesho. Hiyo ndio sababu tumepata, Maria, changamoto ya kutumia madawa ya kusisimua misuli. Hiyo ni tamaa ya haraka. Wazo langu ama mawaidha yangu ambayo napea hao wanariadha ni kwamba lazima ufanye mazoezi, lazima uangalie miaka yako ya kukimbia ya kuwa kwa mbio iwe muda. Usiangalie tu ya kwamba unataka ukimbie leo na upate kila kitu leo, haiwezekani. Hiyo ndio changamoto ambayo hata tukiongea kwa wakati huu tunaeleza wale wanariadha wachanga ni kwamba maisha ya mwanariadha ni kwa muda, sio kwa ufupi. Sababu tukiangalia wanariadha wa Kenya utapata labda ambao wanajulikana hawafiki 10, ili hali tuko na wanariadha zaidi ya 1000. Ni kwa nini hao wengine wanaingia alafu wanadidimia? Ni sababu ya nidhamu, sababu ya kutojinyima vitu mingi ambayo ungetaka kufanya kama uko bado kijana. So lazima uangalie kwamba maisha yangu ya umbio inataka iwe namna gani.
Asante sana Bwana Bungei.
Nashukuru.
Na mtazamaji, amekuwa ni Bwana Wilfred Kipkemboi Bungei ambaye ameweza kuzungumza nasi. Mtazamaji, najua umesikia kutoka kwake, umejua yuko wapi. Iwapo wewe ni mmoja wa wale ambao unataka kuwa mkimbiaji maarufu sana ama tajika nchini kama yeye alivyokuwa, basi umesikia ushauri na ukiufuata utafanikiwa. Jina langu ni Mary Atwoli. Endelea kutazama runinga KTN News. Wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine.
This is KTN News.